Julius, Julius, unavyotuona hivi tunatoka jaji.
Churi churi.
Ilikuwa aje?
Eh?
Nataka kwenda kubika.
Nakwambia tumetoka huko, mkatikista ametuulizia kijana wetu ile mambo ya harusi alifanya Fibi, ndio kwa ajili tumekupigia simu.
Eh. Harusi?
Uko Fibi yabo?
Harusi.
Mimi niko salama, mko aje?
Utaki kufanya harusi?
Julius, unakumbuka last year ulikuwa ufanye harusi.
Eh. Nakumbuka.
Julius, ukafanya nikaenda nikatembea Kenyoreke Kimani na waelezea jinsi kijana yangu atafanya harusi. Ndio mwaka ikaiza babu bila hiyo harusi. Ndio huu mwaka mwingine mupya. Unataka pia ize Juli?
Hapana mam, si hivyo.
Utaki kufanya hata ile harusi ya Kigola?
Hmm? Aki Julius.
Lakini dad,
Julius, umeamua Fibi na huu mwaka?
niko na mipango, tutapanga mam.
Ujaribu, tumeambia ati wanachama twasabire chibesa kwenye ekiombe.
Sawa dad, tunapanga.
Nakwambia wamama wameniambia wako tayari nebigeni. Hmm?
Haina shida.
Ni wewe tu wanangoja wakupee.
Niko na mipango.
Kwa hivyo unajipanga.
Harusi ufanye huu mwaka.
Eh, hii mwaka lazima.
Kwa hivyo huu mwaka ni tiki.
Lazima.
Kwa hivyo lazima watu wakuche wakule mchere kwangu na ching'ende.
Kwa wingi, kwa wingi.
Chapati.
Hmm? Eh, na jabo.
Eh, lazima.
Ndio wasikuwe wanaona ya kwamba ni sisi peke yetu ndio tunaenda kukula saa watoto wao, hata sisi tunataka kabisa.
Hatusipewe biegwa. Hatuna meza kwa nyumba.
Hmm?
Meza.
Julius, na hiyo mesa ambayo utakayopewa hiyo ni yetu, tatuwachia kwa ajili huwezi pepa mesa kwenda Nairobi.
Eh. Sawa, siendi nayo. Ah, hapana, hapana, hiyo nawaachia.
Sawa. Harusi ifanyike.
Lazima dad.
Churi churi.
Eh?
Harusi.
Good boy, good boy.
Lazima.
Joseph, ndio ile ng'ombe inakula mahindi saa wenyewe.
Obe.
Julius tata.
Mm.
Nilikuwa nakwambia hivi, niwekee shilingi 200 kwa namba yangu.
Mm. Sawa, lakini unapenda pesa.
Sitaki papa yako ajue.
Sawa, sawa nakuwekea.
Good, ninangoja, sitamwambia umeniwekea.
Sawa.
Wacha nikate simu.